Watabibu tunatibu ugonjwa wa upungufu wa kupata habari, michezo, burudani, siasa na uchumi, kitaifa, biashara. Na hii MDTV. Stay tuned. Yetu sote. Usisahau subscribe, like, share, comment, pia alama ya kengele kupata notification. Unakwama wapi? Unafeli kipi? Karibu leo Puma ufurahike nasi kwa mafuta yenye ubora wa hali ya juu, supermarket ya kisasa kwa bei poa. Tunapatikana barabara Iringa Dar.
Kwanza kuwapa pole sana wanafamilia kwa msiba huu ambao umewapata. Lakini kama alivyosema Mheshimiwa Meya wetu wa manispaa, katika kipindi hichi ambacho kuna tatizo hili la ugonjwa wa corona, yani COVID-19, basi hata mazishi au namna watu wanavyotakiwa kukaa kuna utaratibu maalum. Lengo kubwa ni tufanye, yani kuzuia maambukizi yasiendelee. Maana COVID ilivyo mpaka mtu aje kuwa na dalili inachukua muda mrefu sana, wengine mpaka siku 7, wengine mpaka siku ya 14 ile ndo anaanza kuwa na dalili. Siku zote hizo anaweza akawa kwa namna moja au nyingine anawaambukiza watu wengine. Kwa hiyo hata tunapokaa tungeshauri watu wakae zaidi huku nje kuliko kule ndani. Nilipoingia mara moja, tulipoingia na timu yangu, tumeona hewa si nyingi sana watu wakikaa mle ndani. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi ni washauri tukae huku nje. Kwa maelekezo ambayo tumepewa na ndio kauli ya serikali sasa kwamba mazingira ya jinsi ambavyo kifo kimetokea na taarifa ambazo tulizopata kutoka kule alikotibiwa, kuna walakini sana kwamba inaweza ikawa ni COVID au isiwe vinginevyo. Lakini hatuwezi kusema kwa macho. Ni lazima vipimo vifanyike vidhihirishe kwamba kweli huyu mtu alikufa kwa COVID au sio COVID. Kwa sisi Waislamu kuna hatua za kuandaa maiti, kuosha na vitu vya namna hiyo. Sasa tukiliachia tu hivi tukasema labda bwana inaweza isiyo COVID, tukaachia tu rejereja hivi, tunaweza tukawatia kwenye hatari watu wengi sana. Najua kwamba mtu mmoja akipata COVID anaambukiza mwingine, na wastani karibia watu 6 mtu mmoja anaweza kuambukiza kwa wakati mmoja, ambayo sasa tunaweza kama manispaa yetu hapa kila mmoja sasa anaugua. Kwa hiyo niwaombe sana, kilichoamuliwa hivi sasa, tutauchukua mwili, tutaurejesha pale mortuary, tutachukua sampuli, tutasafirishwa leo leo kwenda Dar es Salaam, na ndani ya masaa 24 mara nyingi majibu huwa yanakuwa yamefika. Baada ya hapo sasa tutawaambia sasa kwamba jamani, huyu alikuwa sio COVID, ambako tunaweza tukawa huru sasa kuzika vizuri, au ni COVID kwa bahati mbaya watu wachache tu kama maelekezo yalivyo watashiriki kwenye mazishi.
Ninaomba hili tulipokee. Kweli tulikuwa na nia nzuri kwamba tungemsitiri mwenzetu leo saa 10 na wote tungefurahi kwamba tumalize msiba wetu, lakini kutokana na maelekezo ya serikali hatuna namna. Niwaombe sana kwa hili tulipokee kwa mikono miwili ili kazi hiyo iweze kuanza. Tuchukue mwili wa marehemu tupeleke mochwari, zoezi la kuchukua vipimo na kuvipeleka Dar es Salaam liweze kufanyika. Sisi tutakuwa tunafuatilia kwa karibu sana ili kuhakikisha majibu tunapata mapema iwezekanavyo. Ninaomba mtuamini kwa hilo. Sawa jamani? Kwa hiyo tutachukua mwili wa marehemu, tutapeleka pale mochwari, tutachukua hizo sampuli, tutazisafirisha kwenda Dar es Salaam. Tuombe sana. Lakini niwaombe kama walivyoelekeza, hatuhitaji msongamano kwa sasa. Na kwa sababu hatujasema lini tunazika, niombe sana hapa wabakie wale wanafamilia tu.
Tukamanya siku ubulosi mwe tuli babuke Yesu atupokile tukajane mindu nagemo linga kulondo tupango utupango tununu mwe. Uko na Mwalisu Junior. Tupo ndani ya Ngorongoro Hoteli kwa mapumziko safi kabisa. Ukitoka safarini, basi mahali pa kufikia ni hapa Ngorongoro Hoteli. Najisikia raha kabisa. Karibuni sana.